Serikali kupitia idara ya huduma za ustawi wa watoto itaanza msako mkubwa kwa watoto walio na ulemavu ambao wazazi au walezi wao wameamua kuwaficha kutokana na hali yao ya ulemavu. Katibu wa ustawi wa watoto Karen Agengo akizungumza katika eneo la Seme, kaunti ya Kisumu, baada ya kuzindua mashindano ya watoto walio na mahitaji maalum, alisema ulemavu haufai kuwa kikwazo kwa watoto hao kujihusisha na michezo mbalimbali, vilevile kupata usaidizi kutoka kwa serikali na mashirika mengine. Alitaja unyanyapaa umekithiri miongoni mwa watoto hao, huku akitaka jamii kuwakubali na kuwatoa nje ili wasaidike. Zoezi hilo linalotarajiwa kuanza wiki hii litahusisha maafisa wa utawala katika vijiji wakiwemo machifu ili kuhakikisha zoezi hilo linafanikiwa kote nchini.
Any case you have given birth to a child of any form of disability, will be able to correct those disabilities.
Stigmatization that is real for these children is being kept at home in the bedroom. So that even that area, some people don't even know these children exist until you knock the door. So we are also going to work closely with the chiefs. This stigmatization for children with disability must stop. They must be given opportunity to thrive just like other children. There's a great potential for these children, but parents have been keeping them at home. And that is the main message we want to pass to all parents in Kenya. Give our children opportunity. Don't keep them at home. So we will even walk door to door looking for these children.
Taifa linapo